الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Tunaendelea na darsa yetu ya Asiratu Nabawiya, tukiwa tuko katika moja katika misingi mikubwa katika ile misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza ni maarifatu al-abdi rabba, ni mtu kumjua Mola wake. Na msingi wa pili maarifatu al-abdi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, mtu kumjua mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na msingi wa tatu maarufu ni maarifatu dini lislami bil adilla, kujua Uislamu kwa adilla. Katika kumjua Allah tabaraka wa taala na kilichokuwa haki juu yetu kumfanyia yeye, tunasoma durusi katika aqida na tauhid, tunamsoma Allah tabaraka wa taala. Na katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazisoma hadithi zake na pia tunasoma sira yake sallallahu alaihi wasallam. Na katika kujua dini ya Uislamu kwa dalili tunasoma ayat Qur'an, tunasoma hadithi katika babu abwab za ahkam na elimu mbalimbali zinazofungamana na mafunzo ya sheria ya Uislamu. Kwa hiyo sisi kwenye darasa yetu ya leo tunamsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaisoma sira yake na maisha yake sallallahu alaihi wasallam. Tulifikia katika kipengele cha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiifanya dawa yake kwa siri na watu wa mwanzo waliomwamini. Leo tasoma sehemu ya 16 na kadhalika sehemu ya 17 na sehemu ya 18 pamoja na maelezo. Sehemu ya 16 ni ad-da'watu jahra, ulingano kwa dhahir au ulinganizi kwa dhahir. Pia ukisema da'wa kwa dhahir, dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istamarrat ad-da'watu as-sirriyatu 3 sanawat, iliendelea. Tulisoma hapo sio? Turudia. Iliendelea da'wa kwa siri miaka mitatu, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya da'wa kwa siri. Ajaba fi athnaiha kathirun min al-ashrafi wal-mawali, waliitikia katikati yake katika kipindi hicho cha miaka mitatu, kathirun min al-ashrafi wal-mawali, wengi katika watukufu na watwana, watumwa wale watukufu wa Makka, ashrafu nnas walmawali, na watumwa wao.
Walmawali, na watumwa waliitikia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha siri. Baada dhalik umira sallallahu alaihi wasallam biljahri, baada ya hapo aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha, biqaulihi ta'ala, wa kauli yake ta'ala aliposema Allah jalla wa ala, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, dhihirisha kile ulichoamrishwa na wapuuze washirikina. Fasda' ay fajhar, fasda' kwa maana ijhar, dhihirisha. Pia nafidh, tekeleza, kipitishe, au amdhi, kipitishe kile ambacho bima tu'mar, kile ulichoamrishwa. Wa a'rid 'anil mushrikin, na wapuuze washirikina, usiwajali katika maneno yao. Hii ni aya ya 94 katika suratul Hijri. Mtume sallallahu alaihi wasallama akateremshiwa aya hii akiamrishwa ayapitishe na ayaweke wazi yale aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, na asifiche tena. Fasaida ala Safa, akapanda juu ya jabal Safa. Safa ni jabal kama tulivyoeleza, liko umbali wa takriban mita 200 takriban kutoka kwenye Kaaba, mahali ilipo Kaaba, mahali ilipo Al-Kaaba mpaka kwenye Safa hapazidi mita 200, mita 200. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya Safa. Sasa hivi Safa iko ndani ya msikiti mtukufu wa Makka, zamani ilikuwa ni nje, lakini tausiat za Masjid al-Haram, upanuzi wa msikiti mtakatifu wa Makka umetanuka mpaka ikawa As-Safa wal Marwa ziko ndani ya msikiti. Zamani ilikuwa ni nje kabisa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fasaida ala As-Safa, kapanda juu ya Jabal Safa, wanada qauma, na akawalingania jamaa zake, akawaita jamaa zake. Falamma ijtama'u qala lahum, walipokusanyika aliwaambia wao, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, je, mtanisadikisha kwa yale ambayo nitakuelezeni? Hal tusaddiqunani, je, mtanisadikisha mimi fima ukhbirukum bih, katika yale ambayo nitakuelezeni? Faqalu jami'uhum, wakasema wote wao, naam, ndiyo. Ma jarrabna alayka kadhiba, hatukujaribu kwako wewe uongo wowote, hatujawahi kuona kwako wewe jambo lolote la uongo ulilolisema. Ma jarrabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, hatujajaribu kwako wewe uongo wowote tangu kukua kwako mpaka hivi sasa. Faqala anqidhu anfusakum minan nar, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziokoeni nafsi zenu na moto. Inni nadhirun lakum min adhabin shadid, hakika mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi kwa adhabu kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amefanya ikhtisari, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika mlima Safa akawa anasema ya bani Fihr, ya bani Adi, anaita zile, anaita butuni Quraish, ya bani Fihri, ya bani Adi libutuni Quraish, anaita yale mafuko na matumbo ya Makuraish. Faja'ala ar-rajulu idha lam yastati an yakhruj, ikawa mtu akiwa hawezi kutoka, Arsala rasulan liyanzura alkhabar, anapeleka mjumbe ili akatazame habari ya huko. Anambia mimi siwezi kutoka, nenda fulani kasikiliza, alafu uje uniambie. Arsala rasula fajaa Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, akaja Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ni mtoto wa Abdul Muttalib, kama vile ambavyo Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib, kama vile ambavyo Abu Talib ni ibnu Abdul Muttalib, kama vile ambavyo Abbas ni ibnu Abdul Muttalib, kama vile ambavyo Hamza ni ibnu Abdul Muttalib. Kwa hiyo ni ammi yake. Akaja Abu Lahab bin Abdul Muttalib wa Quraishun, na pamoja na Makuraish wakaja kwa pamoja. Akasema sallallahu alaihi wasallam, araaitum, nipeni habari, mnaonaje? Lau akhbartukum anna khailan bilwadi, lau kwamba ningekupeni habari, mnaonaje? Nipeni habari kama nitawafahamisheni ya kwamba msafara au jeshi lililokuwa na farasi, wapanda farasi wako katika wangwa huu. Turidu an tughira alaikum, jeshi hili la wapanda farasi linataka kuwashambulieni nyinyi. Akuntum musaddiqi, hivi mtakuwa ni wenye kunisadikisha mimi? Akuntum musaddiqiya, hivi mtakuwa nyinyi ni wenye kunisadikisha nikiwaambia katika wangwa huu wa Makka kuna maadui wamekuja, wamepanda farasi, wako hapo nyuma, wataka kuishambulia Makka. Je, mtanisadikisha? Qalu na'am, wakasema wote ndiyo. Ma jarrabna alayka kadhiba, kwa sababu hatukujaribu kwako wewe uongo wowote. Qala sallallahu alayhi wasallam, ndipo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, hakika mimi ni mwenye kuwaonya nyinyi, ni mwenye kuwakanya nyinyi na adhabu kali, na nawaonya kwamba mbele yenu kuna adhabu kali ikiwa mtaendelea na hali hii mlionayo. Ndio akasimama Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, faqala, akasema Abu Lahabi, tabban lak alihadha jama'tana, kuangamia ni kwako, kwa ajili ya hili umetukusanya. Faanzala Allahu ta'ala fi sha'nihi tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na ameangamia yeye pia. Watab, na ameangamia yeye pia. Ma aghna anhu maluhu, haitamsaidia kitu, haitamsaidia kitu yeye mali yake. Wama kasaba, na kile alichokichuma, ai wama kasabahu, na kile alichokichuma yeye. Kwa nini? Sayasla nara, Abu Lahabi atauingia moto, dhata lahbi, uliokuwa na mijali na lisani zile, moto mkali. Wa mraatuhu, yeye pamoja na mke wake Ummu Jamil, hammalat alhatab, hali ya kuwa Ummu Jamil ni mwenye kubeba kuni. Alikuwa akichukua maneno ya fitna na maneno ya uongo akimzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majalisi za wanawake Quraish kwa lengo la kumchafua. Kwa ilikuwa ni hammalat alhatab. Fi jidiha, mna katika shingo yake, hablum min masad, kamba ya ndifu. Tulitolea maelezo ya sura hii katika darasa iliyopita. Tayib, kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwakusanya jamaa zake akawaambia maneno hayo, na Abu Lahabi akamjibu hivyo. Hii ilikuwa ni darasa ya 16. Darasa ya 17 ni jam'uhu liashirati, kuwakusanya kwake watu wa familia yake, al-ashira. Na hii anasema jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahla, Aliwakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa zake, wa aqaribahu, na ndugu zake. Lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala wa anzir ashirataka alaqrabin. Aliwakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ahli zake, jamaa zake, wa aqaribahu, na ndugu zake. Lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, pale iliposhuka kwake yeye juu yake kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, alipoteremshwa aya hii, wa andhir ashirataka alaqrabin, na uwaonye jamaa zako wa karibu. Wahfidh janahaka liman ittaba'aka min almu'minin, na uinamishe bawa lako kwa wale waliokufuata katika waumini. Fa in asauka, jamaa zako wakikuasi, faqul inni bari'un mimma ta'malun, waambie mimi niko mbali na yale mnayoyatenda. Wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Hii katika suratu Ash-Shu'ara aya 214, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu, wakanye, watahadharishe, wape indhari. Kisha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa usia juu ya waumini, wahfidh janahak liman ittaba'aka minal mu'minin. Hapo kwenye kitabu, lakini aya inaendelea hapo, aya 215, na uinamishe bawa lako kwa wale waliokufuata katika waumini. Fa in asauka, ikiwa watakuasi jamaa zako ambao ni auladu Abdi Manaf, watoto wa Abdi Manaf, kama watakuasi, faqul inni bari'un mimma ta'malun, basi waambie mimi niko mbali na yale mnayoyatenda, naabudu masanamu na mengineyo katika mambo maovu, mimi niko mbali na nyinyi katika hayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoamrishwa hivyo, akawakusanya ashiratahu, nao ni Banu Hashim wa Banu al-Muttalibi wa Banu Naufal wa Banu Abdi Shams. Hawa ndio watoto wa Abdi Manaf, auladu Abdi Manaf. Hawa ni ndugu kabisa, watoto wa Hashim, watoto wa Muttalib, watoto wa Naufal, watoto wa Abdi Shams. Hawa ni ndugu kabisa, baba yao ni Abdi Manaf. Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye amepitia kwa Hashim, kwa maana kwamba yeye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Hii ndio nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakupitia kwa Muttalib, amepitia kwa Abdul Muttalib, kwa sababu babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelelewa na ami yake. Takuwa muelewa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad, tulieleza jambo hili, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu Abdul Muttalib ni ami yake Mtume sallallahu, ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake alikuwa akiitwa Al-Mughira au Amr, jina lake Al-Mughira. Pia jina lake ni Shaiba. Shaiba, sio? Tulieleza kwamba jina lake ni Shaibatul Hamd. Huyu Abdul Muttalib baba yake ni Hashim. Huyu Muttalibi huyu ni ammi yake, ni ammi yake. Ammi yake nani? Babu ammi yake Shaiba ambaye ni babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttalib na Hashim ni ndugu. Muttalib na Hashim ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Muttalib na Hashim ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Baba yao ni Abdu Manaf, Hashim alioa kwa Bani Najjari kule Madina, akazaliwa mtoto anaitwa Shaibatul Hamd. Kisha Hashim akafariki. Muttalibi ambaye ni ndugu wa Hashim akaenda akamchukua huyu Shaiba akiwa tayari ni ghulam, iko duna albulugh, hajafikia bale, kijana mdogo. Akaenda akamchukua Madina, akaja naye Makka. Shaiba huyo baba yake Abdullah na babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muttalib alipokuwa akitembea naye, watu wanamuuliza huyu ni nani? Akasema hadha ibni wa abdi, huyu ni mtoto wangu na ni mtumwa wangu. Watu wakamuita Abdul Muttalib. Umefahamu? Kwa hiyo huyu Muttalibi huyu ni ammi wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Abdullah akimwona Muttalib ni ammi yake, ni babu yake, ammi yake, ni babu yake, babu yake, babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu zake Abdullah wako wanne. Wa kwanza ni huyo Hashim, ndiye aliyemzaa Shaiba. Shaiba akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine ni Al-Muttalib, sio Abdul Muttalib, mwingine ni Muttalib, mwingine ni Naufal. Naufal ni babu yao kina Mut'im, na Abdu Shams ambaye ni babu wa babu yao Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Uthman inaungana huko, lakini Muttalib, Banu Muttalib na Banu Hashim hawa walisimama kidete kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa pamoja fil jahiliya wa fil Islam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa ijtihadi kama tutakavyoona, watu wa Maka walipomtenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim na Banu Muttalib wakasema tutakwenda na mtoto wetu. Kwa hiyo wakatengwa, wakaenda majabalini huko miaka mitatu mpaka wakafikia kula majani. Banu Muttalib na Banu Hashim walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wakawa wanastahiki kupewa khums, kupewa mali katika mali za katika khums na mingineyo. Akaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Abdul Muttalib, katika Banu Muttalib na Banu Hashim. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogawa ngawira za Khaibar akawapa Banu Hashim na Banu Muttalib. Uthman na Mut'im wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umewapa Banu umumatina sehemu katika mali, umetuacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwani nyinyi hamjui kwamba Banu Hashim na Banu Muttalib hawakuachana katika kunusuru sisi katika jahilia na Uislamu? Kwa hiyo hapa nilikuwa nafafanua ashira wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hao ndio ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambao ni muslimuna minhum katika Banu Hashim na Banu Al-Muttalib. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya wa andhir ashirataka al-aqrabin wakhfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Alipoteremshiwa aya hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa ahlahu wa aqaribahu, akawakusanya ahli zake na ndugu zake wa karibu ambao ni Banu Hashim, Banu al-Muttalib na Banu Naufal na Banu Abdi Shams ambao ni auladu Abdi Manaf. Akawakusanya kwa pamoja, akawaambia inna raida la yakdhibu ahla. Raid ni yule anayetumwa, kwa Kiarabu ni mtu anayetumwa, mjumbe, tarishi, anayetumwa nenda mahali fulani kaangalie kuna maji. Maana ni ahlu almawashi, ahli ibli wa sahili wa atitin wa daisi wa munaq. Kwa hiyo ni watu walikuwa wakitafuta sehemu za maji na sehemu za malisho. Kwa mara nyingi wakimtuma mtu, nenda ukaangalie mahali fulani, mtu anaweza kutembea safari ya siku mbili, siku tatu, Akija anawaambia jamaa zake, nimekwenda mahali fulani, nimekuta kuna maji na malisho mazuri kabisa. Kwa hiyo watu wanatoka pale walipo wanakwenda sehemu hiyo ambayo inaonekana inafaa kwa taarifa zinazoletwa na huyu mjumbe, kwa anaitwa raid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna raida la yakdhibu ahla, yule mjumbe anayetumwa kwa ajili ya mambo hayo hawadanganyi watu wake. Hiyo ndio kawaida. Hawezi akaja akawaambia kuna malisho mazuri mahali fulani na maji, twendeni mahali fulani, alafu ikawa hakuna. Hakuna tabia hiyo. Kwa hiyo inna raida la yakdhibu ahla wa ana karaid, yani kama atakusema mimi ni kama yule raid. Wallahi law kadhabtu an-nasa jami'an ma kadhabtukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi naapa kwa Allah, lau ningeliwadanganya watu wote nisingeweza kuwadanganyeni nyinyi Makuraishi, Banu Abd Manaf. Walau gharadtu an-nasa jami'an ma gharadtukum, lau ningewafanyia ghurur, ningewadanganya watu wote nisingekudanganyeni nyinyi. Wallahi alladhi la ilaha illa hu inni la rasulullahi ilaykum khassa wa ila an-nasi kafa, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi tu na kwa watu wote kwa ujumla, kwa watu wote. Kwa nimetumwa kwa ajili yenu nyinyi na kwa ajili ya watu wote. Wallahi latamutunna kama tanamun. Kuna ziada kama hizo, na haya yametajwa katika Asiratul Halabiyya na yametajwa katika Majma'u Zawaid vile vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawafikishia jamaa zake kile ambacho ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala wafikishie, wa andhir ashirataka alaqrabin faballaghahum risalata rabbih. Anasema hapo akawafikishia wao risala ya Mola wake, wa andharahum adhaba yawmin adhim, na akawaonya wao na adhabu ya siku kubwa, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitasaidia kitu mali wala watoto. Fatakallama alqaumu kalaman layyina, wakazungumza watu maneno laini, yani wakamwitikia kwamba sawa, tumekuelewa, ndio basi tupe muda tufikirie, yani maneno mazuri laini kabisa, si ya kukatisha tamaa. Illa ammahu Aba Lahbin, isipokuwa ammi yake Abu Lahbi bin Abdul Muttalib, isipokuwa ammi yake Abu Lahbi bin Abdul Muttalib, ammi yake huyo Abu Lahbi alladhi kana aduwahu al-ashad, ambaye alikuwa ni adui wake mkubwa, khasman laduda, alikuwa ni hasimu msusuavu mwenye shadidu al-khusuma. Isipokuwa yeye, fa innahu radda raddan qabiha, yeye alijibu majibu mabaya kabisa. Alisema khudhu ala yadayhi, mzuieni huyu Muhammad, huyu mzuieni mikono yake, qabla an tajtamia alayhi al-arab, kabla hawajakusanyika juu yake Waarabu wakamkubali. Fa in aslamtumuhu idhan dhalaltum, mkimwachia Muhammad huyu mtadhalilika. Wa in mana'tumuhu qutiltum, na mkimuhami mkimzuia mtapigwa. Faqala Abu Talib wallahi lanamna'annahu ma baqina. Abu Talib akasema wallahi tutamzuia, tutamtetea muda wa kuwa tupo hai. Thumma nsarafa aljam'u, kisha watu wakatawanyika pale. Kwa hiyo anasema hapa fa innahu radda raddan, fa innahu radda raddan qabiha, hakika yeye Abu Lahabi alijibu majibu mabaya. Wa talaba minhum alqabda alayhi, na wakamtaka, akataka juu yake, akawataka wao kumzuia, kumkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Talib, akasema Abu Talib, wallahi lanamna'annahu ma baqina, na hapa tutamzuia, tutamtetea muda wa kuwa tumebaki hai, ay ma baqina hayya, ma baqina hayya, ay muddata dawamina hayya, muda wa kuwa, muda wa kudumu sisi tuko hai. Tayib, taassubu Quraish ala nabii sallallahu alaihi wasallam, taassubu ya Makuraishi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taasub kwamba watu wanafanya chuki bila ya sababu za msingi.
Watu wanakaa wanapinga kwa inadi au wanatetea kitu kwa inadi. Waswahili wanasema inda, ubishi, ukaidi. Kwa hiyo wakawa wanafanya taasub dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumkandamiza yeye. Anasema hapa, tabaddala hubbu Quraishin linnabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama bughdha, yalibadilika mapenzi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni chuki. Walikuwa wakimpenda, lakini baada ya kuambia maneno yale wakamchukia. Wa qurbuhum lahu bu'da, na ukaribu wao kwake ukawa ni umbali. Sasa walikuwa karibu naye, wakizungumza naye, wakishauriana naye, mambo yakabadilika, wakawa wamemweka mbali. Wasidquhu kadhiba, na ukweli wake ukabadilika ukawa ni uongo kwa Makureishi. Ikawa kila anachokizungumza pale mwanzo alikuwa kila anachokisema anasema kweli kweli, lakini baada ya kuambia maneno hayo kila anachokisema muongo. Wa amaluhu huzwa, na matendo yake yakawa ni mzaha tu, ikawa si tena hakuna jad, hakuna la ukweli wala hakuna ambalo alifanya kwa uhakika zaidi kwamba haiko katika masihara. Kila anachokifanya basi unaona kwamba ni mzaha tu na hamna ukweli wowote, kama anaigiza. Wadhalika, na hayo na hali hiyo, yani wadhalika, na hayo ya kubadilika hali hiyo, mundhu daahum ila ibadati llah, yametokea hayo tangu alipowalingania wao kwenye kumwabudu Allah. Waaba alihatahum, na akaitia aibu, akaitia kasoro miungu yao. Wanasaba kulla man abadaha ila dhalali, na akamnasibisha kila aliyeabudu miungu hiyo kwenye upotevu. Wanasaba, na akamnasibisha kulla man abadaha, kila aliyeiabudu hiyo miungu, ila dhalali, akamnasibisha kwenye upotevu, kwamba kila atakayeabudu miungu hii huyo yuko katika upotevu. Ikawa wao wanamfanyia sukhuria na wanamfanyia istihzai katika majalisi zao. Akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadha ibnu Abi Kabsha, unaona huyu mtoto wa Abu Kabsha, badala ya kusema mathalan ibnu Abdul Muttalib, mathalan mtoto wa Abdul Muttalib, kama alivyokuwa akisema kabla ya kumnasibisha na babu yake, ikawa anamuita ibnu Abi Kabsha, mtoto wa Abu Kabsha. Abu Kabsha ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, maana kuna walidu min arradhaa, baba kwa upande wa kunyonya. Kivipi? Yaani yule mama ambaye amekunyonyesha wewe, mumewe inahesabika ni baba yako kwa kunyonya, na watoto ulionyonya nao wanahesabika ni ndugu zako kwa kunyonya. Kwa hiyo kama ni ndugu wa kike hauruhusiwi kuwaoa kwa sababu ni ndugu zako katika kunyonya, kama ilivyokuja katika aya wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu kwa kunyonya. Pia wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamewanyonyesha. Wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu kwa kunyonya. Kwa hiyo yule mama aliyekunyonyesha ni mamako, haitafaa kumuoa. Na yule ambaye umenyonya naye katika watoto wa kike, yule ni dada yako, haitafaa kumuoa. Mume wa yule mama aliyekunyonyesha wewe ni baba yako kwa kunyonya. Kwa hiyo mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mumewe alikuwa ni Abu Kabsha, jina lake kiitwa Al-Harith bin Abdul Uzza. Abu Kabsha, huyu ni mume wake nani? Ha? Halimatu Saadiya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kunyonyeshwa kwa Bani Saadi, alinyonyeshwa kwa Bani Saadi na Halimatu Saadiya. Mume wake Halimatu Saadiya alikuwa akiitwa Al-Harith ibn Abdul Uzza, maarufu kwa Abu Kabsha. Al-Harith bin Abdul Uzza, Al-Harith ibn Abdul Uzza ambaye maarufu kwa Abu Kabsha. Sasa akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Hadha ibnu Abi Kabsha, alafu huku wakicheka, huyu mtoto wa Abu Kabsha, wanamnasibisha kwa Abu Kabsha. Kadhalika wanasema hadha ghulamu Abdul Muttalib yukallamu min as-samaa, huyu kijana wa Abdul Muttalib anasemeshwa kutoka mbinguni. Lakini wanazungumza kwa njia ya istihza, pengine jam'un ghafiri, watu wamekusanyika, ashrafu nnas, mabwana wakubwa, mabwenyenye wako pale. Kwa hiyo akija, unaona huyu, hadha ghulamu Abdul Muttalib yukallam min as-samaa, lakini kwa njia ya istihza, tuweza kufanya istihza, umeona huyu shekhe mkubwa kabisa, lakini si kwa maana anakutukuza, anakutweza, atakudhalilisha. Kwa hiyo pia alikuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama sukhuria hizo na istihzai za aina hiyo. Kwa sababu gani? Lamma aba alihatahum, alipowatia aibu miungu yao, wasafaha uqulahum, na akazitia kwenye upumbavu wa akili zao. Na alikuwa anawaambia, wallahi ya qaum laqad khalaftum dina Ibrahim, wallahi ya qaum, na hapa kwa Allah yenye jamaa zangu, laqad khalaftum dina abikum Ibrahim, mmeikhalifu dini ya baba yenu Ibrahim, mmeiacha, mmeshika dini nyingine. Kwa hiyo ile hamiyatul jahiliya, ule mori wa kijahilia, maanake hamia maanake ni mori. Unajua mori, kwamba huyu kapandisha mori. Mori maanake nini? Nini? Mbona sasa? Ni mori ambao ni nini? Kwa hiyo wakawa wanapandisha ile hamia ya kijahilia, gogi, mori wa kijahili, wakawa wanapandisha mori wa kijahili wakitaka kuhami yale walionayo na kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wakiwaambiwa fuateni yale ambayo ameteremsha Allah tabaraka wa taala, wanasema bali sisi tutafuata kile ambacho tumekikuta juu yake yako nacho baba zetu. Sasa Allah anasema awalau kana abauhum, ijapo wakiwa baba zao, la yaqiluna shay'a, hawajui kitu, hawafahamu kitu, la wala yahtadun, na wala hawaongoki. Baba zao na wazazi wao walikuwa hawajui, sasa wao pia na wao hawajui kitu. Aya hiyo ilikuwa ikiwaumiza. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, wakiambiwa wao njooni kwenye kile alichokiteremsha Allah na alichokiteremsha mtume na alichokiteremsha Allah kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu hasbuna, au njooni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, tosha yetu sisi ni kile tulichokuta nacho wazazi wetu wa baba zetu. Awalau kanu abaahum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, ijapokuwa baba zao walikuwa hawajui kitu, basi wao hawaongoki. Kadhalika wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir. Wanapoambiwa njooni kwenye kile alichokiteremsha Allah, wao wanasema sisi tutafuata kile ambacho tumewakuta nacho wazazi wetu, baba zetu. Ijapokuwa sheitani anawalingania wao kwenye adhabu ya moto, basi watakuwa wafuata hivyo hivyo tu. Na aya kama hizi ambazo zingine zimeshuka Madina, wao walikuwa ndio hoja yao kubwa kwamba sisi tumewakuta baba zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hawa walikuwa hawajui, sasa nyinyi hamna akili, mkaona kwamba hili ni baya mkaliacha na hili ni zuri mkalifuata. Wakawa wanaambiwa awalau jitukum biahda mimma wajadtum alayhi abaakum, hivi ijapokuwa nimewajieni kwa jambo la uongofu zaidi kuliko yale ambayo mmekuta nayo wazee wenu. Qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, wao wanasema hakika sisi kwa yale ambayo mmetumilizwa nayo nyinyi mitume, sisi ni wenye kuyakufuru. Wakawa na wakufuru mitume ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu tu yako kinyume na yale ambayo wamewakuta nayo wazazi wao. Falyuadhdhin almuadhdhin. Tayib, walaqad saru ila amme, wakenda kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib, sababu ndiye alikuwa akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walaqad saru ila ammi, pamoja na kwamba akishakuwa mtu mzima sasa na familia yake, lakini mtu ambaye alikuwa akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuko karibu naye na alikuwa akimuhami ni Abu Talib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Baba yake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa Abu Talib na Abdullah ni baba mmoja mama mmoja. Abu Talib akamzaa Ali, akamzaa Jaafar na wengineo, kina Ummu Hani na wengineo, na kina Aqil ibn Abi Talib. Na Abdullah akamzaa mtoto mmoja tu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana ndugu kwa baba mmoja wala kwa mama mmoja wala baba mmoja mama mmoja, yuko peke yake, amezaliwa peke yake kwa baba na mama. Hao wengine ni ndugu zake kwa banu umumati, mtoto wa ammi zake. Kwa hiyo watu wakienda kwa ammi yake Abu Talib, watalabu minhu an yamnaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an sabbi alihatihim, watalabu minhu, na wakamtaka yeye, an yamnaa ar-rasula, kumzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam, an sabbi alihatihim, kuwatukana waungu wao, kwamba mzuie mtoto wa ndugu yako asitukanie miungu yetu, mwambie akome, tumechoka kutukanwa sisi. Abu Talib, mzuie mwanao mtoto wa ndugu yako asitukanie miungu yetu. Hivi kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukana? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake kuwatukana, sio? Lakini ule ukweli alikuwa akiwaambia kwa wao umekuwa ni matusi, na kwa sababu tayari ule upendo umetoweka kwao, ikawa kuna chuki badala ya yale mapenzi waliokuwa nayo kwake, ikawa lolote analozungumza hata kama lina kweli, basi watalitafsiri vibaya kwa sababu ya chuki. Na hii ndio kawaida, na hii ndiyo kawaida katika masala ya ulinganizi. Yeyote atakayesimama katika msimamo huo wa kuyakemea baadhi ya mambo kama alivyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata uwe fasaha kiasi gani, uwe mkarimu kiasi gani, uwe na heshima kiasi gani, utaheshimu watu utakavyowaheshimu, lakini itafikia wakati utaambiwa sasa wewe watukana. Sasa je, ukiongeza kutukana juu yake itakuwaje? Ikawa sasa watukana kweli, itakuwaje? Ndio unazidi kuharibu. Lakini ule ukweli wenyewe ukiuzungumza tayari ile ni tusi tosha kwao, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kana fahishan wala mutafahisha, wala hakuwa badhaa, hakuwa ni mtu mwenye maneno ya kinyama, maneno machafu, hakuwa mtu wa porojo, hakuwa mtu jeuri. Alikuwa akizungumza ule ukweli anaoletewa na Allah tabaraka wa taala. Pamoja na hayo, Makuraishi walikuwa wakisema kwamba akiwatukana, akiwadhalilisha, atudhalilisha sisi, awadhalilisha wazee wetu, watu washakufa, yeye akija anataja taja, anazungumza maneno tu ya kuwafanya wao ni wapumbavu. Ina maana alikuwa hawajui kitu. Sasa yanyamaza, kwa mkanye mwanao, walikuwa wakimtisha Abu Talib. Sasa huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yanayozungumza yamerekodiwa kwenye Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yapo. Ukiyatazama utaona kwamba ni ule ukweli ndio ambao ulikuwa umewagusa wao, wakahesabu kuwa ni matusi kwa sababu ya chuki walizokuwa nazo. Na hali hii iliendelea na itaendelea maadamu kuna haki na batili, na watu wa haki na wa batili wapo, itaendelea hali hiyo. Sasa usiongezee juu yake tena matusi zaidi, simama pale pale. Hayo utakayowaambia peke yake yatosha kuwa ni matusi. Kwa hiyo wakamkanya, wakampa onyo Abu Talib an yamnaa rasula, amzuie Mtume sallallahu alaihi wasallama an sabbi alihatihim, kuwatukana waungu wao, watadlili abaihim, na kuwatia kwenye upotevu baba zao. Na hakuwatia katika upotevu wala hakuwatia katika hakuwazungumza kuwa hawafahamu, isipokuwa baada ya kuwa wao wametamasaki na fikra za wazazi wao. Ukiwaambia baba zetu walikuwa hivi, wazee wetu walikuwa hivi. Yaani Mtume sala salam hakuanza tu kwanza baba zenu walikuwa hivi na hivi, yeye alikuwa akiwaambia jambo hili halifai, msiabudu masanamu. Baba zetu wenyewe walikuwa wakifanya, wazee wenyewe wale kina Abdul Manaf kina nani walikuwa wakifanya mambo haya, msifanye hivi, baba fulani na fulani alikuwa akifanya hivi. Kwa hiyo ikawa hoja yao kubwa, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, hakika sisi tumewakuta baba zetu juu ya mila fulani na dini fulani, wana desturi fulani wakiifanya, na sisi tunafuata mienendo yao. Kuna watu mpaka leo hoja yao ndio hiyo, hizi ndio mila za wazee, hizi ndio desturi za wazee wetu, huu ndio utamaduni walikuwa wakiufanya wazee wetu, wazee wetu walikuwa wakifanya tambiko hili, kwa hiyo sisi tunafuata mila zao. Sasa Makuraishi nao walipofuatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisema inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta wazee wetu kwenye mila. Inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta wazee wetu katika dini, katika mila hii. Wa inna ala atharihim muqtadun, na hakika sisi juu ya athari zao ni wenye kufuata, tufuata mwenendo wao, hatuachi waliotuachia wazee wetu. Tukiacha tutaharibikiwa, mambo yataharibika, familia zitachanguka, maradhi yatakithiri, vifo vitakuwa vingi, mabalaa, kutakuwa na hiki na hiki, nuksi na kadha wa kadha. Tutadhurika sisi na mizimu ya wazee, mizimu ya kale, kwamba mzimu wa mzee wa baba umenijia, mzimu wa babu, mzimu wa kadha, ndoto ovyo ovyo za ovyo ovyo zinakuja. Itafikia watu wanafikia kutoa hoja hizo. Kwa hiyo wakiambiwa wanasema sisi tumewakuta baba zetu katika mila. Kwa hiyo mila hii ni mila ya wazee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia maneno haya ikawa wang'ang'ania wazee, ndio akawaambia awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun, ijapokuwa baba zao hawajui kitu, baba zao walikuwa hawajui, basi na wao hawaongoki, hawatii akili. Ikiwa wazee waliteleza, kwa sababu wao si malaika wala hawakuwa mitume, walikuwa ni wanadamu, ilmu haijawafikia, hawakujua haya unayojua wewe. Sasa ikiwa hali ndio hivyo, basi ukija ukiambiwa sawa fuata, yeye ana udhuru wake, hujui kwamba Allah amempa udhuru gani kwa hayo aliyoyafanya. Wewe utakiwa ufuate mafunzo ya sawa sawa. Kuna watu mpaka leo wanauisha sera za wazee, si kwamba ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya ndio aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee walikuwa wakifanya hivi. Sasa ukiangalia wazee wake walikuwa labda ni watu wenye ilmu nyingi sana, ni watu wasomi, hata wakiwa na ilmu wao ni wanadamu. Je, wazee wao walikuwa ni maasumun, wamekingwa na makosa, hawakosei? Kile wanachokifanya ni wahi. Ukitazama ile hulipati. Wakaacha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na mila za wazee. Bali mila nyingine ni za kuwakandamiza hawa wazee mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kile unavyoendelea kufanya ndivyo unavyozidi kumkandamiza huyu mzee wako, kwa sababu alilifanya makosa. Sasa haya aina hii yako mengi katika wakati wa sasa, kama ilivyokuwa mengi katika wakati wa jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaingilia kwa mlango wao huo huo, kwa kwamba sisi tumewakuta wazee wetu. Sasa mathalan wewe mzee wako ni Abdul Manaf. Abdul Manaf alikuwa ajua nini? Ha? Abdul Muttalib ilikuwa ajua nini? Abdul Shams ilikuwa ajua nini? Naufal alikuwa akijua nini? Na wengine wao walikuwa ajua nini? Abdul Uzza alikuwa ajua nini? Hajui kitu. Sasa mbona mmeng'ang'ania kuwafuata hawa wazee? Kwa hiyo wakiambiwa hivyo sema huyu sasa atutukania wazee wetu huyu. Na maana Abdul Manaf hajui kitu. Wewe ndio wajua. Nasallallahu alafia wassalama. Faraddahum raddan jamila, Abu Talib akawajibu kwa majibu mazuri.
Makureishi walipokwenda kwake walifunga safari hasa, wakaamua wakiongozwa na Abu Lahabi, Abu Jahli, kina Abu Lahabi wakenda, yani Amr bin Hisham ibn Mughira al-Makhzumi. Huyu pia ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa njia nyingine aitwa Amr bin Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, ambaye ni katika Bani Makhzumi al-Qurashi. Anawaambia jamaa zake, ya ma'shara Quraish, inna Muhammadan, huyo Abu Jahli jina lake ilikuwa, jina lake Hasani Amr ibn al-Mughira ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, na wenyewe walikuwa wakimuita Abu al-Hakam, baba wa hikma. Alikuwa na maneno mazito mazito ya kupigwa mifano, lakini alipokataa Uislamu basi akawa ni Abu Jahli, Abu Jahli, baba wa ujinga. Maana huwezi kuwa na hikma ikiwa hutaki Uislamu. Sasa nawaambia, inna Muhammada qad ata ma tarawna min aibi dinikum, Muhammad ameleta jambo lile mnaloliona katika yale ambayo yanatia aibu dini yenu. Washatama alihatakum, na amewatukana miungu wenu. Au min aibi dinikum wa tasfihi alihatikum, na kuwatia kwenye ujinga wa ungu wenu. Wa tasfihi ahlamikum, na kuwatia kwenye upumbavu, kuzitia kwenye upumbavu zile akili zenu. Maanake walikuwa wakijisifu ahlamuna tazinu aljibala razanatan, akili zetu sisi zinalingana na milima kwa uzito. Kwa maana walikuwa na akili nyingi sana. Sasa anawafanya sasa ni wapumbavu, hamna akili tena. Watasfihi ahlamikum wasabi abaikum, na kuwatukana waungu wenu baba zenu. Inni uahidu Allah. Nani huyo? Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, maarufu kwa Abu Jahl. Anasema mimi namwahidi Allah, la ajlisanna lahu ghadan bihajarin, nitamkalia kesho na jiwe, la utiqu hamla, jiwe ambalo sitaweza kulibeba. Fa idha sajada fi salati, akisujudi katika swala yake, radakhtu bihi ra'sa, nitamvunja nitambanja kwa jiwe hilo kichwa chake, kamsaga kichwa chake kwa jiwe hilo, jiwe ambalo siwezi kulibeba. Sasa utanyanyua vipi? Kwa ile hasira, kwa jiwe zito. Fa idha sajada fi salatihi radakhtuhu bihi ra'sa, akisujudu katika swala yake nitamsaga kwalo kwenye kichwa chake. Faaslimuni inda dhalika wimnauni, niachieni kwa hilo au nizuieni. Hasira hizo. Falyasna bi ba'da dhalika banu Abdi Manafi ma badalahum. Kwa hiyo baada ya hapo wanifanyie Abdu Manafi wanalolitaka. Sasa baada ya hapo Abdu Manafi wanachokitaka wanifanyie mimi. Kwa hiyo kama mtaninusuru, hamtaninusuru, mtanizuia, mtanizuia, mimi nitafanya hivyo. Falyasna'u bi banu Abdi Manafi ma badalahum, kisha wanifanyie mimi Banu Abdi Manaf kilichowadhihirikia wao, wafanye watakavyo. Tutaeleza jambo hilo inshallah katika darasa nyingine. Lakini wakamwendea Abu Talib faraddahum raddan jamila, akawajibu majibu mazuri. Warasulu mustamirun fi nashri din, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuendelea, au na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuendelea katika kueneza dini, wa i'la'i kalimati lhaqi, na kulinyanyua neno la haki. Leo tutaishia hapa. Kwa darasa tutakayofuatia tutaanza majiu Quraish li Abi Talib maratan thaniya, alafu tutaona kitu gani alichokifanya Abu Jahl. Ama Ummu Jamil baada ya kuteremka tabbat yada abi lahabin wa tabba, na yeye akatajwa wa mraatuhu hammalat alhatab, neno hilo tu kipande hicho, maana kinamhusu Ummu Jamil. Fi jidiha hablum min masad, na kipande hiki cha mwisho aya mbili hizi, aya hizi tatu za mume, tatu za mume na mbili za mke. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab. Aya tatu za nani? Za mume Abu Lahabi. Nataka niulize swali, Abu Lahabi jina lake aitwa nani? Abu Jahali anaitwa Amr ibn al-Mughira ibn Hisham Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, Abu Jahli. Je, Abu Lahabi anaitwa nani?
Mtakuja kunijibu darasa ya kesho. Hii Lahabi, Abu Lahabi amepewa kwa sababu ya hii tabbat yada Abi Lahabi. Kunia hii amepewa na Qur'an, akaitwa Abu Lahabi, baba wa moto. Atakwenda motoni. Na aya hii, sura hii imeteremka badala ya kuikadhibisha Qur'ani kwa vitendo vyake, kwa maana kwamba basi tu ninasilimu sasa ili Qur'ani iende kinyume. Akaishi miaka 7 bila kusilimu, akafa miaka 7 baada ya kuteremka sura hii. Usadikifu wa Qur'an. Tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Hizi za mume. Za mke, wa mraatuhu hammalat alhatabi fi jidiha hablum min masad. Sasa mke wake Ummu Jamil al-Aura bintu Harbi, alikuwa ni chongo. Al-Aura Ummu Jamil bintu Harbi aliposikia maneno haya akakasirika sana, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaha walwala wa fi yadiha fihrun, katika mkono wake kuna jiwe, katika jiwe kubwa, amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kona ya Makka akisema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad. Kinyume cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume chake kwa maneno ya Kiarabu ni mudhammam. Muhammad ni mwenye kusemwa vizuri, mwenye kusifiwa kwa tabia nzuri, na mudhammam ni mwenye kusifiwa kwa tabia mbaya. Sasa yeye akawa hamuiti tena Muhammad kama Makureishi wengine, wakawa muita huyu bwana si Muhammad, huyu ni mudhammam, ni mtu mwenye kusifiwa kwa tabia mbaya. Kwa hiyo sema mudhammaman, mudhammaman abaina, huyu mudhammam tumemkataa. Wa dinahu qalaina, na dini yake tumeidharau, tumeipuuza. Wa amrahu asaina, na amri yake tumeiasi. Mashairi. Kwa hiyo akawa anampiga vijembe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi hayo, akidhani kwamba ataua dini, akidhani kwamba ataiua dini iliyokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa vijembe vyake na mashairi yake. Mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Na huko ameshika jiwe mkononi amtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kila mahali. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa msikitini na sahibi yake Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alipomuona, falamma raaha Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr alipomuona Al-Awra Ummu Jamil bint Harb alaiha la'ainullahi tatra, Abu Bakr radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah qad aqbalat wa ana akhafu an tarak, anakuja yule Ummu Jamil na mimi naogopea asije akakuona. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaha lan tarani, innaha lan tarani, yeye hata niona mimi, si anakuja yule pale hanioni mimi hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisoma baadhi ya aya, ikawa pale alipokuja Ummu Jamil, Mtume amekaa hivi, yeye akawa anamuona Abu Bakar peke yake, hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idha qara'ta alqur'ana, unapoisoma Qur'an, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, tunajalia baina yako wewe na baina ya wale ambao hawaamini akhira, hijaban mastura ay satira, pazia lenye kusitiriwa. Sababu ni mafuli, sio pazia lenye kusitiri au kusitiriwa. Unasema majazi mursal kwa bali majazi. Kwa hiyo hijaban mastura ay satira, tunajalia baina yako wewe na baina ya wale ambao hawaamini akhira kuna pazia, kuna kizuizi. Ikawa ni mwanamke amesimama kwa Abu Bakar, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Aba Bakr, inni ukhbirtu anna sahibaka hajani, mimi nimeambiwa kwamba sahibi yako amenishambulia mimi. Qala la wa rabbi alkaaba wa rabbi hadha albayt, akasema Abu Bakar, hapana, na apa kwa Mola wa hii nyumba, na apa kwa Mola wa nyumba hii. Fawallat wa hiya taqul, yule mwanamke akigeuka akawa huku anasema Qad alimat Quraishu anni bintu sayyidiha, Makuraishi wenyewe wanajua kwamba mimi ni binti wa bwana wao, usinifanyie mchezo mimi. Makuraishi wenyewe wanajua mimi ni nani. Naam, kweli wanamjua kwamba ni hamalatul hatab, hamalatul hatab fi jidiha hablum min masad. Hadithi hiyo, habari hii ameitaja al-Hakim na akasema sahihu al-isnad, akiwafiki hilo Adh-Dhahabi na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameitaja habari hii katika sahihu sirati an-nabawiyya. Kuna habari nyingi kuhusiana na matukio ya idhaa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kueleza inshallah kwenye darasa nyingine. Almuhim, tunatakiwa tumjue mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tujue maisha yake, yale yaliyothibiti katika mambo mazuri na adha aliyoipata kwa jamaa zake na da'wa aliyoifanya sallallahu alaihi wasallam, tujifunze ndani yake, kwa sababu yeye ni uswatun hasana kwetu sisi, kama anavyosema Allah jalla wa ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hiyo tujifunze tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yaliyothibiti katika habari za wakweli. Taishia hapa kwa leo. Darasa itakayofuatia tutaangalia hatua nyingine biidhnillahi alkarim. Mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Sasa faida gani imepatikana? Walitukana na kuikataa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdharau, wamepata faida gani? Leo Abu Lahab yuko wapi? Ummu Jamil yuko wapi? Abu Jahli yuko wapi? Na sharafu walikuwa nao kama Quraishi na ukubwa na utukufu, kwamba wao ndio watu wa Makka, wale wenyewe vindakindaki, kwamba mtu anibabaishi hapa. Sasa haya, ukubabaishwa tu ushakufa, alafu ni na dini ya Allah imebaki, eh? Na kuna siku ya Kiyama. Sasa Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Kwa watu waache ushindani dhidi ya dini ya Allah na mafunzo yake, na wafanye istislamu kwa Allah tabaraka wa taala, na watu wajinasibu na Uislamu zaidi kuliko kujinasibu na ukabila, kujinasibu na umiji na kutafuta sharafu ya ukabila au miji na mingineyo na ashira, familia hazitakusaidia kitu katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.